Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni msimu wa tano, bimaana mwezi wa tano katika kuendeleza mihadhara hii mikubwa ya kina mama ambayo hufanyika kila Jumapili ya mwisho wa mwezi katika ukumbi huu wa Al-Hikma Primary hapa hapa makao makuu ya Al-Hikma Foundation. Kwa bahati, Jumapili ya mwisho wa mwezi huu wa Novemba 2024 iliangukia tarehe 24. Kina mama wakaona tarehe 24 kama bado sio mwisho wa mwezi. Jumapili yake itakuwa tarehe 1 ambayo ni kesho insha Allah. Kwa hiyo tukakubaliana hii tuifanye Jumamosi kwa dharura hiyo, lakini kawaida yetu ni Jumapili, kila Jumapili ya mwisho wa mwezi. Tulianza na mashekhe kutoka Burundi, kina Shekhe Zuberi Bizimana na Sheikh Shakur. Baada ya hapo tena tukaendelea wenyewe kama wenyeji, tukapata tena mashekhe vijana kutoka Burundi, kina Shekhe Isa Kishki na mwenzake Sheikh Abdul Rashid Uthman. Na leo tumeona tukuleteeni yule bingwa, yule mkufunzi, yule fundi Sheikh Abdurrahman Bakri Muhina, maarufu kama Baba Kiruwasha, Babie Sheghele. Mwenyezi Mungu amweke, semeni amin. Ampambe kwa siha na afya njema, semeni amin. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa kipaji cha kuzungumza masala mbalimbali ya ndoa. Ni ndugu yangu wa siku nyingi sana, tangia alipokuwa akifanya kazi Radio Iman miaka hiyo. Na mashekhe kama mnavyofahamu, kila mmoja na slogani yake. Yeye ana slogani yake, nitamuomba iseme kama ni mwanzoni, mwishoni. Katika kumpamba mke wake anamwambia, wewe ni halwa, wewe ni pipi, nakupenda mazima mazima, sikupendi nusu nusu. Sasa au mundani au wengine wanapendwa nusu nusu ujue. Mada ya shekhe inasema haki za ndoa. Kwa hiyo bila kupoteza muda, shekhe hapa mwisho wa muhadhara huu ni saa 6 juu ya alama. Kwa wewe hatukupangii, lakini naamini kwa masaa haya yanatosha, na kikubwa ni maswali yao haya. Hawa si unawajua hawa wana maswali mengi sana. Kwa hiyo bila kupoteza muda, shekhe, karibu sana uzungumze na kina mama.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wa kulla dhalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu mwazima wa afya, hamjambo wote, na kina babi Sheghili nao hawajambo. Naam, maudhui yetu ni qawaninu alhayati zawjia, au tunaweza kusema alhuququ zawjia, haki za ndoa. Haki za ndoa. Naam. Kwa nini haki za ndoa? Nimechagua maudhui hii kwa sababu ya matatizo yanayojitokeza katika ndoa zetu sisi na ndoa za watoto wetu, jamaa zetu, ndugu zetu. Kwa utafiti wa haraka haraka tumeona tatizo kubwa, kuna mambo hayajulikani kwenye ndoa. Nitataja watu ambao makungwi wanajitahidi, wanatoa elimu, lakini kuna mambo kama hayo yatajulikana kwanza, na hao makungwi wakifanya hao ya kwao, basi mambo yatakuwa mazuri. Maana haya yakitangulizwa kwanza na yakajulikana na yakafanyiwa kazi, labda naweza kusema kwa kinywa kipana kwamba wallahi mambo yatakuwa ni shwari. Kwa nini haki za ndoa? Ndoa inapofungwa tayari watu washafunga ndoa, ndoa ikawa ni sahihi, haraka sana vitu vinavyokuja pale sasa baada ya ile ndoa kufungwa ni alhuququ zawjia, ni haki za mke kwa mumewe na haki za mume kwa mkewe, haki za ndoa, kitu ambacho watu wengi wamekiweka nyuma sana na pengine wamekifanya kama hakipo kabisa, wamekisahau. Ni jambo la kusikitisha sana. Haki za ndoa ni kitu ambacho kinatakiwa kijulikane kabla ya ndoa. Watu wakiingia kwenye ndoa, kinatakikana pale sasa kifanywe, kitekelezwe, lakini kijulikane kabla ya ndoa. Aliyeweka hizi haki za ndoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katwambia tuoane, akatupa maelekezo kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke aolewe na mume mwenye sifa gani na mume naye aoe mke mwenye sifa gani. Alafu baada ya ndoa sasa Mwenyezi Mungu akawajibisha haki za ndoa. Mke ana haki zake anazotakiwa kufanyiwa na kuna haki ambazo anatakiwa azifanye kumfanyia mumewe. Hali kadhalika na mume ni hivyo hivyo. Sasa kwa nini haki za ndoa? Naam, ili ndoa itulie, ili furaha iendelee, ili watu wapate kushikana, washikane mpaka waje wafe, wazikane. Ni haki za ndoa kama zitafanyiwa kazi, hakuna jingine. Ukizishika haki za ndoa ukazifanyia kazi, basi watu watakuuliza umempa dawa gani yule jamaa? Wewe majibu ni mepesi tu, ni yale yale tunayosema kwenye makawa mle, si mzizi si irizi, moyo wake umeridhi, basi. Wala ukwenda kwa mganga wala wa vitabu wala wa mitishamba. Ni haki za ndoa ambazo umezifanyia kazi, basi hizi zitakupa furaha katika ndoa yako, zitakupa raha katika ndoa yako. Almuhimu tu yeye kule nyuma umemchagua yule ambaye umeambiwa umchague mwenye sifa hizi. Umechagua ardhi yenye rutuba, ukipanda kitu kinamea. Hukuchagua ardhi yenye ukame, ukipanda kitu kinakufa.
Kwa sababu hizi haki za ndoa pia weza ukawa unazijua ukazifanya, lakini wamfanyia nani? Weza ukamfanyia mtu hasikii la mwadhini wala mtia maji birikani, ndio unapolia peke yako chumbani, jamani, kumbe ulikosea kule. Kwa hiyo haki za ndoa nazo zina watu wake ambao Mungu na mtume wake wametuelekeza kwamba huyu ukimchagua atatekeleza haki, huyu ukimchagua atatekeleza haki. Labda niguse kidogo tu kabla tujaingia kwenye haki za ndoa tukazitaja. Kwa mwanamke, fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Kwa mwanamume, idha atakum man tardhauna khulqahu wa dina fazawijuhu. Kote kote, huyu awe na dini, huyu awe na dini. Sasa hapa kwenye dini, hapa ndo kwenye kizaazaa. Dini ni nini? Mkuvaa kanzu na kofia, kuvaa niqabu na nini? Aa, dini ni akhlaq. Dini mtu ni kuisoma dini ukaifahamu dini, ufahamu uliokuwa sahihi, alafu yale mafunzo ya dini ukayafanyia kazi. Huyu ndio anaitwa mtu mwenye dini. Kaisoma dini akaifahamu, ufahamu uliokuwa sahihi, alafu yale mafunzo ya dini yale akayafanyia kazi. Sio mtu aswali tu. Maana kuna watu waswali na tabia mbaya kweli kweli, tabia mbaya kama pilipili, lakini mtu aswali. Mtu anayeswali tabia zake zinaonekana. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo tumeleta mada hii ili ndoa zipate kutulia, kama hizi haki za ndoa zitafanyiwa kazi. Naam, tuanze na haki za nani? Za wanawake ambazo wanatakiwa wawafanyie waume zao, kwa sababu tutaongea na kina mama. Tuanze na haki zao ambazo wao wanatakiwa wawafanyie waume zao, sio wafanyiwe wao. Tukiwa na wanaume tutawaambia hizi, tutawaambia nyinyi ili mfanye mambo yenu. Sasa kama mtu hana shukurani hana nini, wewe utarudi kule kwa Allah. Anasemaje Allah ile? Ala hubbihi miskina wa yatima. Inaanza shekishki ile aya, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa Kiswahili moja kwa moja utasema kwamba kama hana shukurani wewe utafanya nini? Ile tenda wema wende zako, usingoje shukurani. Kwa hiyo haki ya kwanza na muhimu sana, haki ambayo mwanamke akiifanya hii, basi haki zote zilizobaki zitakuwa ni nyepesi. Yaani akiifanya hii kama amefanya zote. Akiimudu hii, na ndio gogoro liko hapa kwenye haki hii kwa wakati tuliokuwa nao, kwa sababu wanawake wengi ni wasomi wasekula huko, wanapata mambo mengi, kuna haki sawa na nini, Kuna wanaharakati huko. Sasa hii haki hii, mtu akiimudu haki hii, kwanza yeye mwenyewe akayasema alhamdulillahi rabbil alamin, maana atakuwa yani ndoa ameshaimudu. Bora awe amepata huyo mume ambaye ni wa sifa zile zilizotajwa. Haki hii ni haki ya ataa, utiifu. Utiifu, haki namba moja hii. Mwanamke akiiweza hii, bas khalas, intaha almawdu. Na ni gogoro, kwa sababu wanawake wengi wanataka asaitara, kuwatawala waume. Nimemkamata hatikisiki wala hakooi, mtu aonaona raha, lakini amemkamata hiyo, amemkamata kwa njia nyingine kule kwenye tu nagamba sanga ndima sanga vyozo kifkafu hazile barhati barhati ni Sheikh Kishki, tulia kidogo, tunataja vitu hapa. Usipite kule, mshike na hii. Kwa hiyo twaa, ataa, kutii, utiifu. Ni nani ambaye hapendi kutiiwa? Kama kuna watu ambao wanastahiki wao wamtii, ni nani hapendi kutiiwa? Nani hapendi kutiiwa na watoto wake? Nani hapendi kutiiwa na wafanyakazi wake? Nani? Allah mwenyewe anapenda, na ndio wa kwanza anasema waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Kinyume chake waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kwa hiyo utiifu, nitazungumza haki mbili tu, utiifu na huduma kwa wateja, alkhidma, kumhudumia mumeo. Hivi viwili tu.
Mtu akiviweza hivi basi ni raha kwenda mbele. Kwa hiyo twaa ni kitu muhimu sana kwa mwanamke, ni haki muhimu sana ambayo anatakiwa mwanamke amfanyie mumewe. Na twaa hii ambayo ameileta Allah hapa ya mwanamke amfanyie mumewe, amtii mumewe, sio twaa ya utumwa wala udhalilishaji. Juzi nilikuwa naangalia UTV, ilikuwa kuna watu wanazungumzia mambo ya unyanyasaji kwa wanawake na nini. Kuna bwana yule mzungumzaji mmoja ambaye ndio kwenye kitengo hicho akasema, na haya yote yanaletwa na utii, utii, utii. Wallahi nitamani kama ingekuwa ningesema anasikia ningemwambia maneno yangu. Yaani utii, Sheikh Kishki, utiifu ndio unaleta tabu. Hivi kweli kama si utiifu hii, kwanza hii nchi yetu ingekalika hapa? Maana jeshi linamtii nani? Amiri jeshi wao. Kama anasema hatumtii, panakalika hapa? Hapa kwenu hapa nini? Alhikma. Bosi wetu si ndio huyu? Tusipomtii patakalika hapa? Kwanza hata hiyo gari asingeingiza hapa. Akiingia leo atakutana na sisi, asibabaishe hapa. Pasingekalika. Dunia isingekalika, ofisi zingefanya kazi, ni mambo yote yametulia kutokana na utiifu. Na ndio maana akasema Allah, wa man yuti llaha wa rasula faqad faza fawzan adhima. Mungu angekuwa wawili pangekalika jamani? Mifano ni mingi tutaitoa. Kwa hiyo utiifu ni kitu muhimu sana. Yule aliongea kwa sababu ndio hivyo wenzetu wamesoma mambo kwenye dini, pengine mtu ni mweupe. Hakuna kitu muhimu kama utiifu. Utiifu ndio unaoleta amani sehemu yoyote. Fuatilieni kwa hizo nchi ambazo zina vurugu, hakuna utiifu, ni kwamba watu wameasi. Nadhani Sheikh Kishki, katika dini yetu ya Kiislamu pia tuambiwa kumtii kiongozi hata kama afanya mambo mabaya, tumtii ni wajibu. Lakini tukisema tumpendue tu, angalia nchi ambazo wamewapendua viongozi wao mpaka leo amani mpaka leo haijapatikana, ni vurugu tu. Kwa hiyo Allah akiweka vitu vyake, Allah ni hakimu na alimu. Tusiangalie tu dunia tu ina utashi wetu tu tukasema tu hii twende hivi twende hivi hapa dini imetu, hapana. Kwa hiyo twaa namba moja, utiifu. Naam. Kwa hiyo utiifu huu sio utiifu wa kudhalilishana, bali ni utiifu wa upendo na mahaba. Ni kama vile utiifu wa kiongozi kwa raia wake. Tunavyomtii kiongozi wetu Mama Samia, sio kama tunamtii sisi ni madhalili, sisi ni watumwa, hapana. Ni utiifu wa upendo, alafu ni utiifu wa kutengeneza. Usipokuwepo utiifu hapafanyiki jambo. Jamani, mimi naparudia sana hapa kwa sababu mimi najua mambo ya ndoa yalivyo huko majumbani. Hasa kina mama nyinyi mkiwa na digrii mbili mna tabu nyinyi. Sisi tumeishia darasa la 7, tumeishia nani form 6 sijui thanawi nini form 4. Kwa sababu kuna mashetani matano hayo akiwa nayo, hayo ndio anamvuruga mwanamke. Miongoni mwa hayo mashetani ni cheo, shahada, uzuri, mali na hata TV hizi. Sio mahala pake hapa. Kwa hiyo utiifu ni kitu muhimu sana. Utiifu katika Uislamu, falislamu nidhamun, Uislamu ni utaratibu mzuri. Ndio maana umeweka utiifu, watu waende vizuri, sio kila mtu anasema, huyu anasema, huyu anasema, hatutofika, itakuwa ni faudha, ni fujo. Kwa hiyo dada yangu, ukhti yangu, shosti, ukitaka nyumba yako itulie, mtii mumeo. Mafahali wawili hawawezi kukaa kwenye zizi moja, ni vurugu, haiwezekani. Huyu ajifutua na huyu ajifutua, hatutofika. Angalia dini yetu ya Kiislamu inasema hata mkitoka kama ni watu wawili watatu, mkienda safari, basi mfanye mmoja ni nani? Ni kiongozi. Yote ni kunatakiwa amani tu hapa, kwamba akiamua huyu ndio basi mambo yameisha. Lakini sasa huyu ataka, huyu ataka, huyu ataka, hatutofika. Ndio hapo nyumbani napo Allah amemweka mwanamume ni qawam, ni msimamizi wa nyumba, na akampa majukumu mengi sana. Lau kama wanawake wanawafikiria wanaume Majukumu waliopewa, na kama wanawapenda, mtu angekaa chumbani akalia, mumewe akija akimuuliza walia nini, na kuonea huruma mume wangu, majukumu uliopewa na Mungu. Lakini majukumu yote hayo nzetu hamna huruma, humo humo tukongota humo humo, mara mmefanya hivi. Sasa twalia sisi, mtuonee huruma au muonee huruma kina baba wamepewa majukumu. Maana wewe mwanamke hata kama ni tajiri, labda hapa Tanzania wewe ndio tajiri namba moja, ukaolewa na mtu maskini, mtu fakiri akakuoa, haitakiwi wewe utoe hata senti tano yako katika matumizi. Ni wewe mwenyewe ukitaka basi leo natoa hiki, leo natoa, lakini hela yako haruhusiwi mwanaume kuichukua hata kama ni fakiri, wewe ni tajiri. Mume huyu kila kitu ni yeye, mpaka wanja wako, mpaka wanja anatakiwa kununulia yeye, lipstick yeye, sijui mnamwatia sijui mwatia majipsum yale, sijui ndio majipsum, sijui man sio yajua yale ndio makeup zile. Mimi wasahau watu, nimesahau watu, mtu anipita hivi hivi, BABA KIRUWASHA, salamu alaykum, namba wa alaykum salam, alafu sina habari naye bwana. BABA KIRUWASHA hivi unijui? Sikujui. Kwani nani? Mimi ni fulani. Naambia hayo majipsamu yenu hayo ndio watafanya tusiwajue. Sheikh Kishki wanajiweka kwenye nani hawa, wakajiweka. Mtu leo akitaka sura hii anaipata, kesho akiwa na sura hii. Te jamani, haya twendeni. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Hii nani imewekwa twaa min ajli taisiri nidham, kwa ajili ya kufanya utaratibu wa familia uende vizuri. Baba amekuja anapewa ripoti za nyumbani, kuna hivi na hivi, mama naye ana ya kwake, kila mmoja ni kuna mudir na naibul mudir, kuna mwalimu mkuu na makamu wake, kila mmoja ana mipaka yake. Naam, kwa hiyo twaa ni kitu muhimu sana. Wabiduni twaa, pasipokuwa na utiifu. Sasa turudi kule kule kwa Allah. Allah asema waman yuti llaha wa rasula faqad faza fawzan adhima, alafu huku waman yasi llaha wa rasula faqad dhalla dhalala mubina. Ni matatizo. Allah anasema ambaye atakuwa si mtiifu ataasi, basi amepotea tena upotevu mkubwa sana, anaenda kukutana na moto huyo. Na huku majumbani kama twaa haitokuwapo, utaratibu mzuri pale nyumbani hauwezi kuwepo abadan. Hauwezi kwamba wewe mke wataka utiiwe wewe, uwe na sauti wewe, yani wewe ni asu wewe, yani vurugu tu hapo nyumbani, mume hajulikani nani, mambo yatakwenda vibaya tu, mpaka kwa watoto mambo yatakwenda vibaya. Utiifu, wallahi nalirudia rudia hili, Mungu ni shahidi, yani hili linaharibu nyumba kweli kweli sasa hivi. Utiifu. Naam. Kwa hiyo twaa isipokuwepo mambo yanaharibika majumbani, na zikishaharibika familia na mujtamaa nao unaharibika. Jamii nao inaharibika. Nyumba zikiharibika kunapatikana inhirafu suluk, mmomonyoko sasa wa maadili kwa watoto. Maana nyumba ishaharibika, hajulikani baba ni nani, mama ni nani. Kwa hiyo hata kule kukaa na kuwapa nasaha watoto muda ule haupo. Kila mmoja, mume asema mke mshenzi, mwanamke huyu hana adabu kabisa. Yule naye mume na mke naye, kwa sababu anataka tuende, sema tawala vipi bwana mpumbavu mmoja, mimi nina digrii yangu, kwani ni vurugu. Lakini wakati wa kukaa na kuwafikiria watoto, sasa wewe vipi, mbona uko hivi? Hakuna. Mmomonyoko unaanzia hapo. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili unaanzia majumbani, nyumba zisipokaa sawa, kwa sababu nyumba ni mujtamaul asghar, ni jamii ndogo, alafu dola ndio jamii kubwa sasa. Kwa hiyo nyumbani kuwe na utiifu. Wala shaka anna ta'ata almar'ati lizawjiha tahfadhu kiyana al-usra min at-tasaddu'i walinhiyar. Mwanamke anapomtii mume wake, huku kutii huku kuna hifadhi nyumba, kusitokee mipasuko, kusitokee maugomvi ugomvi. Twaa hiyo ndio maana huko makazini watu wametulia kimya, maana twaa ipo. Mtu akienda pale kitu halo bosi, akifika pale yani ana heshima zote na nini, maofisi yanatulia, alhikma imetulia, kwa sababu kila mmoja kashika nafasi yake na anafanya majukumu yake.
Bosi ni bosi na ambaye si bosi ni bosi. Kila mmoja amepewa majukumu yake. Na nyumbani napo kila mmoja akishika majukumu yake, mume akashika majukumu yake, ikawa anazitekeleza zile haki kama alivyopangiwa, na mke naye akafanya hivyo, nyumba itatulia, mambo yatakwenda vizuri, na tutapata familia nzuri na jamii nzuri. Haya yamewekwa na Allah ambaye anatujua tulivyo, akaliweka hili. Wewe umewekewa kumtii mume, na mume naye kaambia waashiruhunna bilmaruf, akae na wewe kwa tabia nzuri, asikunyanyase, asikudhalilishe, akulishe, akuvishe, yani maudhi asikufanyie maudhi. Kuna mambo mengi ambayo anatakiwa mume akufanyie wewe. Mwanamke ndio bosi, lakini hawajui wenyewe wanawake. Wallahi wanawake ndio mabosi, wanawake ni mabosi bwana. Hata kule kumpiga jitu limekukosea adabu, limekutokana, saa nyingine ambia umpige tu, yani umpige, yani kama ile ajue tu kwamba huyu amenigusa tu, kwamba kwa sababu nimemkosa, sio kupiga, yani kipigo ambacho hakitakudhuru sehemu yote, kupiga huko. Lakini wanaume wengine ambao hawajui, ndio mtu anakutia ngumi na nini, lakini Mungu amekataa kupigwa kwako ni kuguswa guswa tu, yani kama kile kancha kanguo tu. Nyinyi mnapendwa na Mungu, nyinyi Mungu anawapenda, lakini watu wenyewe sijui nisemeje hivyo mnavyopendwa. Lakini sasa wewe ni tajiri, umeolewa na mtu fakiri bana, asiguse sensi tano yako, na akiichukua bila ridhaa yako anakula haramu. Mkundambwai wasambasa, mwataka nini eh? Kama hamyataki haya, kuna mnalolitaka na hilo ni baya, Mungu awaepushie. Naam, naam. Alafu twaa inaleta upendo. Twatoa mfano, una watoto wako wawili nyumbani, mmoja atumika, Mwajuma kaoshe vyombo, sawa mama anaenda kuosha vyombo. Mwajuma anaenda dukani, sawa mama Saa nyingine aosha vyombo bila kumwambia, yani ni mtoto mtiifu. Na jengine toto tundu, haoshi vyombo, hafagii, na ukimtuma ukimwita amekunja uso. Tuseme ule ukweli, utampenda nani? Kina mama, utampenda nani? Mtiifu eh? Mtiifu eh? Kwa hiyo anayependwa ni mtiifu, asiyekuwa mtiifu. Nyinyi mwataka kupendwa na kina babi Shehela, mtaki? Mbona sauti ndo hamtaki? Hakuna asiyetaka kupendwa. Kupendwa raha. Mungu mwenyewe anataka kupendwa. Mungu huyo Mungu aliyetuumba naye pia anataka tumpende sisi. Na yeye naye atupenda. Kwa hiyo ukitaka hivyo basi kuwa mtiifu. Ukiwa mtiifu utaua ndege wawili kwa jiwe nini? Ndege wawili kwa jiwe hili moja. Kwanza unapata radhi za Allah. Wewe kuna radhi unayoitaka zaidi katika dunia hii kuliko radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapata radhi za Allah, alafu unapata upendo wa mumeo. Na Allah mwenyewe ndo anaweka upendo katika nyoyo. Lau anfaqta ma fil ardi jamia ma alafta baina qulubihim walakinna Allah alafa bainahum. Allah ndo anaweka. Kwa hiyo ukimridhisha Allah, Allah naye akufanyia mambo mazuri, aweka upendo tu kwenye moyo wa mumeo. Kwa hiyo utiifu, unaoa ndege wawili kwa jiwe hili moja, unaleta upendo, utiifu. Naam. Alafu utiifu unamaliza mijadala na ukaidi, allati tuaddi fil ghalibi ila nizaa au ila almunaza. Yani utiifu unaondoa mjadala, unaondoa ukaidi, yani unapelekea, yani kufanyaje? Kuondoa ugomvi, kila kitu. Hewala si utumwa, hewala si utumwa. Ile kujishusha sio utumwa, unatengeneza. Lakini kwa nikampa makavu kweupe, yani mtu amzungumzia mumewe kwa shosti, nimempa makavu kweupe, mchana kweupe, jua la waka. Subhanallah, umempa makavu mumeo, alafu anakumsema kwa shosti. Inna lillahi wa inna. Mumeo umempa makavu, waenda kumsengenya kwa shosti kwamba nimempa makavu. Hebu kaa ulitafakari hilo. Mume wenzako watafuta waume toka wazaliwe wana miaka 50 mpaka 60. Mimi nimepigiwa simu na mwanamke ana miaka 60, anaambia baba Kiruwasha, wallahi na miaka 60 lakini nataka mume. Kama wewe uko tayari pia, mwanamke wa miaka 60 kupeleke wapi? Wewe ngoja waume ukapata huko peponi. Inshallah. Miaka 60.
Wewe umepata mume, kumtii tu imekuwa tabu. Ulipofika miaka 20 tu, 18 tu watu wanatia timu nyumbani, unasumbuliwa. Uko sekondari watu wanatia timu wanakusumbua. Unamaliza tu chuo au sangine kwenye chuo umeolewa. Kuna wenzako ni wazuri kushinda wewe, wacha Mungu kushinda wewe. Watu wanalia na Mungu, ya Rabbi, mimi nataka mpate mtoto, sitampata vipi bila mume ya Rabbi? Wewe umeolewa, baada ya kuolewa tu watoto wanakuja wake na waume. Kuna wenzako hawajaolewa, kuna wengine wameolewa na watoto hawana. Wakutana na maneno tu, ambao wajaza vyoo na mawifi walivyo mawifi yao, wajaza choo tu, wala hela za kaka yetu tuna. Wewe Mungu amekupa vyote, alafu Allah akwambia mtii mumeo, hutaki. Wewe binadamu gani? Una shukurani gani wewe? Shukurani yako ni kule kula ubwabwa tu umeletwa na huyo unaye usiyemtii, alafu alhamdulillah rabbil alamin, ukimaliza hapo tu umeingia kazi yako ni kuchati tu pale. Kumtii hutaki. Hata kama maji ya kunywa pia mwambia, Muhammad kamletee babako maji, wewe umekaa una chati. Wewe una haya kweli wewe? Yaani maji pia akaletewe na mtoto, wewe upo. Haya, tutaingia kwa yale mambo ya huduma kule. Mimi nitauliza swali, maana hapa naona watu wametoa macho sana. Wewe umekaa na watoto wako na mumeo pia yupo, ukasema nataka maji ya kunywa. Maji yatakayoletwa na mumeo na maji yatakayoletwa na mwanao au mfanyakazi, matamu ni yapi? Zungumzeni ule ukweli. Matamu ni yapi, yatakayoletwa na mtoto wako mfanyakazi au yatakayoletwa na mumeo? Sijasikia. Yanayoletwa na nani? Sasa mbona wewe mtuma mfanyakazi ndo akamletee maji mumeo? Hilo nalo neno eh? Mpaka vyakula nyinyi mnatuwekea sahani za plastiki. Shekhe, mtasema wallahi, tuzungumze hilo kweli mashekhe, katibu wangu. Hawa wafanywa kitchen mada, eh? Kitchen mada, mavyombo tena bei mbaya. Lakini mume atapata vile vyombo vile vya Kichina, vile vya nani, vile vyenyewe vya dongo, vile kauri zile, katika hii fungate tu hii, katika huu mwezi wa honeymoon, sijui nini, sijui shahr al-asal. Zikishapita siku hizi basi laletwe lile jichombo linalotembezwa njia la Kariakoo lile la nani. Lakini siku wakija mashosti wageni pale nyumbani, lile kabati la vyombo kama lingekuwa lina maneno lingesema, wewe mwanamke huna haya, watafuta nini? Ni gwengwele gwengwele gwengwele, chatafutwa kile chombo ili aonekane na mashosti kwamba yeye ana vyombo, lakini mume hapaji chombo la ovyo ovyo. Amfanyi. Wallahi tuzungumze kweli, amfanyi hayo? Mwapatia mwakosea jamani. Hivi anayependwa anafanyiwa hivyo? Kwa hiyo waume wapendwa feki, wapendwa mdomoni, lakini moyoni hawamo. Kizuri apewa yule anayependwa babu. Yaani shosti yako wampenda zaidi kuliko mumeo. Shosti ya kupa raha gani wewe kuliko mume? Tutabanana humu humu leo. Naja taratibu ndo kunogile. Nakuja. Naam. Kwa hiyo twaa ndio kila kitu. Wanawake wawatii waume zao, ndoa zitatulia. Ni utiifu tu. Wewe ufuatilie, fuatilia neno utiifu katika dunia nzima mpaka kwa Mungu. Utiifu ndio unaweka amani. Lakini ukisema sikubali, kwa nini wewe hivi? Mambo yanaongelewa, mambo yazungumzwa. Naam. Na hii fujo yote inayofanyika majumbani, majumba kubomoka, ni kwa sababu watu hawafuati amri za Allah, wala hakuna jambo jingine. Majumba kuharibika, nyumba kutokutulia, yote ni kwamba watu wanaacha amri za Allah. Miongoni mwa amri za Allah ni huku kuwatii wanaume. Hii ni amri kutoka kwa Allah. Kwa hiyo watu wakiliacha hili, nyumba zitaharibika. Na haya ndio mafunzo ya dini, na mafunzo ya Uislamu yamekuja kwa maslahi ya mume na mke. Mafunzo ambayo ndio haya mambo ya haki za ndoa. Haya mafunzo yamekuja kwa sababu ya kutengeneza maslahi, kwa ajili ya maslahi ya mke na mume katika nyumba yao, ili ushuke au uingie upendo na mshikamano mahala ambapo pana ugomvi na magombano.
Yakifanywa haya penye ugomvi basi pataingia upendo, lakini yakiachwa haya penye ugomvi pataingia ugomvi zaidi na zaidi. Naam. Alafu utiifu kwa mwanamke anapomtii mume wake una athari kubwa sana katika nyumba. Athari yenyewe ni ipi? Ni utulivu wa nyumbani. Alafu vile vile mwanamke anapomtii mumewe malipo anayoyapata ni makubwa mno. Maana mwanamke anapata, anafaidi duniani na akhira. Duniani ndo anakutana na upendo wa mumewe, radhi za Allah pia anazo, nyumba inatulia, anapata amani, na huko kwa Mungu ana malipo makubwa. Hebu tuangalie hiki kisa, nitachukua maana yake jujue. Ni kisa ambacho wanawake wengi wanakifahamu. Yule wafidatun nisa, yule mjumbe wa wanawake aliyekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alienda kumuuliza Mtume kwamba ya Rasulullah, wanaume wanaenda kwenye jihadi. Kwenye jihadi si watu wanakwenda kufa, au sio? Mtu anayekwenda kwenye jihadi kama ni nyumbani anaaga kabisa, jamani, mimi natoka inshallah, kama nitarudi, nisiporudi basi kadha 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 kadha, mtu atahusia kabisa. Na wakati ule jihadi zetu sio kama mtu yuko hapa wampiga mtu aliyokuwa Zanzibar, pale ni kisu kwa kisu, upanga kwa upanga, mkuki kwa mkuki. Sasa mwanamke huyu asema, ya Rasulullah, wenzetu hawa wakienda kule vitani wakifa wanakufa mashahidi, na shahidi anaingia peponi tena bighairi hisab. Lakini wakipata matatizo, majeraha na nini, wanalipwa malipo makubwa. Sisi tunawashughulikia majeraha yao, tunawachoma choma na nini, wakirudi majumbani na nini, wenzetu wana thawabu kubwa nyingi. Je, sisi tunawahudumia na nini, na sisi tunapata nini sisi wanawake? Naongea kwa muhtasari. Angalieni nani twaa ilivyokuwa na faida kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kumtii mume, thawabu za kumtii mume ni sawa sawa na thawabu za mwanaume anayekwenda jihadi. Jamani, kina mama mnanisikia? Si mwataka pepo nyinyi? Kumtii mume wako yaadilu dhalik, ni sawa sawa na hilo. Lakini Mtume asema wa qalilun minkunna, ni wachache katika nyinyi wanaolijua hilo, wanaolifanya hilo. Wanawake watiifu ni wachache sana. Mtu weza ukamwona bwana amekaa vizuri, niqabu ni, lakini hebu pata habari zake huko nyumbani alivyo na huyo mume anavyomnyanyasa. Hivi sasa nyumba nyingi zimeshikwa na kina mama, wana hoja zao, kuna nyingine za msingi, nyingine nazikataa mimi. Maana kuna waume wengine ndio wale kina Mario, kina vibenteni nini. Sasa wewe usitawale vipi na wewe? Wewe kibenteni kila kitu amtegemea mke, si ndio kugandamizia hapo? Una kila kitu na mambo ni mazito. Je, kama huna, si ndio kizaazaa? Kwa hiyo mwanamke ambaye anamtii mumewe anapata thawabu sawa sawa na mwanaume aliyekwenda jihadi. Mwanamke anayemtii mumewe, hadithi imekuja, ile fiili imekuja inasema dakhalatil janna, yani yashaingia peponi, yani kama yuko hapa lakini kama kashaingia peponi. Kwa hiyo pepo iko hapa hapa. Mtume anasema mwanamume huwa jannatuki wa naruki, ndio pepo yako na ndio moto wako. Kwa hiyo kina mama, twaa ni kitu muhimu sana katika mafunzo mkiyatoa katika mabinti wanaotaka kuolewa, waambieni wawatii waume zao, hata kama mume hana pesa, hata kama sijui ni nani, lakini utiifu ni kitu muhimu sana, na tukitaka nyumba zetu zitulie, basi utiifu ushike hatamu katika nyumba zetu. Hilo ni la kwanza. Naongea na watu wazima ambao wanaelewa. Mimi nikizungumza moja wao na 11 au na 100. Hapa pashaeleweka, na ili mnalikubali wala alipingiki kwamba utiifu ndio kila kitu, kuanzia kwa Mungu. Amezungumza nini kuhusu utiifu? Twende kwenye serikali, twende kwenye maidara, mashule, mataasisi, twende hapo nyumbani, nao ni taasisi. Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa. Juzi nimeona clip moja katika ili tukio lililotokea Kariakoo hili la kuanguka ile gorofa hili. Sitaki msinielewe vibaya kina mama.
Kuna clip, kuna dada mmoja asema hivi, aya kina mama haki sawa, Nasema haki sawa. Aya, gorofa limeanguka pale, simuoni hata mwanamke aliyepinda mgongo pale, ni wanaume watupu. Mko wapi kina mama mnaotaka haki sawa? Mbona hatuwaoni pale? Ni wanaume tu wanaoingia pale. Hilo nalo hatuzungumzi ukweli jamani, hilo nalo neno limekaa mahala pake. Yule dada yule ningemjua, ningempa hela yule. Asema haya wanawake, gorofa hilo haki sawa, wanaume si kazi yenu mmekaa pembeni kulia tu, wanaoanguka na madongo na nini ni wanaume pale. Ah, nendeni na nyinyi pale pembeni tu. Jamani, mume ni mume. Ndio maana Allah akasema arrijalu qawwamuna ala, wapeni maua yao wanaume, watiini wanaume, nyumba zitulie, wafanye mambo vizuri. Msipowatii watakuja makazini watu wakosee, wafanye mambo ya ajabu ajabu. Mwana mtu ukitolewa nyumbani vizuri, basi kazini pia utafanya mambo mazuri. Hawa jamaa sio wametulia hivi kwamba huko majumbani wametolewa vizuri, wanapata utiifu. Watu wanasunya kwenye swala, kwenye swala. Mshikia nani shehe wa mkoa anaitwa nani? Sheikh Walidi asema swali na mwenzake wa kwenye tashahudi, kwenye tashahudi amsikia mtu apiga asunya. Asema kidogo nitoe kwenye swala mimi. Sasa nataka swala imalizike tu pa nimuulize. Mpaka swala imalizike pale jamaa amuuliza, ah, shehe vipi? Kwani vipi shehe? Mbona wasunya kwenye swala? Mimi? Hapana bwana, umesunya mmekusikia sana. Ah, acha tu bwana, mambo yako nyumbani. Yaani mtu yuko kwenye swala lakini anasema mshenzi mmoja nikirudi atanijua mimi. Mwanamke huyu, wewe uko kwenye swala. Maana ndio kutoka kusunya. Msiwafanye waume wakawa hivyo. Waoneeni huruma, wana majukumu makubwa, watiini. Basi kama kuna mengine hayawezekani, utiifu tu, utiifu hauwezekani vipi? Naam. Nadhani hilo limeeleweka. Kama kuna maswali mtauliza baadaye. Nende kwenye haki nyingine ambayo anatakiwa mume afanyiwe na mkewe. Hii ya kwanza hii muhimu sana. Yaani hii ukiiweza hii, mumeo akikuita kitandani, maana kuna imeandikwa kuna haki kwamba mke akiitwa na mumewe ende haraka kitandani, hata kama alikuwa afanya mikate, afanya chapati, aache, zima moto, nenda kule kwa mume. Lakini wake wa leo akiitwa, nakuja, naja, mwana Abdalla, mwana Abdalla nakuja, subiri nafanya hivi na ha. Ndio zenu akina mama ni wachache sana. Waosha vyombo, vyombo haviondoki, maji yapo, vyombo hivyo. Kamsikilize mzee wa watu, vyombo vipo, pengine ana jambo la muhimu au ataka kutoka au ndio atakamma nini, wewe nitakuja na ajabu mpaka ukifika kule mambo yameshakufa tena jamani. Lakini mtu mtiifu akiitwa tubeta tena kwa sauti nzuri, maana kuna wanawake wengine wana sauti wamepewa na Mwenyezi Mungu, wawalegezee wanaume zao. Mtu akiitwa ana sauti kama beberu gani, mara he nini sasa? Sauti mmeambiwa msizitoe, msizilegeze kwa watu. Mtu analegeza sauti kwa bosi wake, lakini kwa mumewe ajifanya kama bausa naye sauti. Jamani, mna tabu nyinyi. Hey, Allahu Akbar. Naam. Kwa hiyo tuingie kwenye huduma. Mwanamke anatakiwa amuhudumie mumewe hapa sasa. Na wanawake sasa hivi hawana muda, vikoba, biashara, sijui nini. Haya, huyo mume atahudumiwa saa ngapi? Tutaambizana hapa, mtatuambia nyinyi. Maana hivi sasa mwanamke asipofanya biashara basi ajue naye si mke. Wallahi tena asipofanya biashara lazima, hata kama mumewe ampa kila kitu, ni wachache sana ambao wana nani. Kwa hiyo haki nyingine ambayo anatakiwa afanyiwe mume na mkewe ni kumhudumia mume, na hii pia imewekwa kwa ajili ya kutuliza nyumba. Mtu anayekupa huduma nzuri utampenda umpendi? Hoteli unayokwenda kuna huduma nzuri. Tena bahati mbaya kaondoka Sheikh Kishki hapa, maana kuna kahoteli kake kila nikija hapa ananipeleka kwenye kahoteli yake. Sasa nimechunguza kwamba ni ile huduma, ndio maana kila siku kihoteli hiki hicho. Leo nilijua tutakwenda hoteli nyingine tutabadilisha, kumbe ni pale pale. Bahati mbaya ameondoka hapo. Ni ile huduma. Umekwenda pale hotelini, wahudumu wa pale wanakuja reception pale, watu wanatabasamu. Mtu kama amekuja miaka 10 iliyopita Welcome, karibu, lugha zote tuambiwa, ahla wa sahla wa marhaba, wataka nini? Watoto wachangamfu. Umeenda pale ukanywa juisi moja tu, lakini utapiga juisi na utaongeza, niongeze juisi ya pili. Yaani ile raha jinsi wale wahudumu walivyo. Huduma, kila mtu, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa zimpende yule ambaye atazifanyia mambo mazuri. Si nyoyo za binadamu tu, hata za wanyama. Mnyama ukimfanyia, watu wanashika nyoka, watu wanashika simba, watu paka anakuja anakupa, mbwa anakupigia, ni ile nani, mambo mazuri unayomfanyia. Wanyama pia wanajua, sio za binadamu. Kwa hiyo ukimhudumia mumeo, mume atatulia. Lakini watu hawataki. Kuna vidudu mtu vimeingia humu bwana, kazi yao kuwavuruga wanawake tu. Wa magharibi wamekuja wanatumia watu, sisi watutumia sisi tuaumizwa sisi. Mwalimu Nyerere, kuna mfano nataka nitoe. Mwalimu Nyerere nilimsikia anaongea, kuna hotuba yake siku nyingi, 70 huko sijui 75 sijui, asema siku moja kuna mtu alikwenda porini, alikwenda na nini? Alikwenda na ile shoka ile, kile chuma kile, ile shoka ile, lakini bila mpini. Ile miti midogo midogo ile ikakimbia, yaambia wale mama zao, leo tuja kukatwa leo. Leo mama zao asema hapana, hiki chuma hiki shoka hii haifanyi lolote. Kuna siku wakija wenzenu kama nyinyi, ndio balaa mtaliona hapo. Na kweli siku bwana alipokuja ile shoka alafu ina mpini, mpini si ni mti. Sasa alipokwenda yule bwana, ile miti inasema, mnaiona ile? Si miti kama hii, basi leo ndio mmekwisha. Na kweli ndio mtu alikata kweli kweli. Kwa hiyo anayevunja nchi ni mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo watu wanatumika, wa magharibi wao wameshindwa na mambo yao ya nani huko, lakini wanatuletea kizaazaa huko kwamba bwana nini bwana, ndio awe haki sawa, hakuna kumhudumia mume, hakuna kumtii mume, ladies first, ladies first. Mwana mzungu ana ladies first, mzungu ana ladies first, mzungu kushinda Uislamu. Uislamu hauna ladies first, lakini mwanamke ndo ana ladies first nani magharibi mzungu. Subhanallah. Ladies first kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiwafanyia wanawake, na sisi tunatakiwa tumuige yeye. Lakini anakuja mtu tu anakuambia tu mambo mambo tu, ndio maana nyumba zinaharibika. Alilolipanga Mungu yeye ndio anajua kila kitu, na kwa maslahi yetu tukilibadilisha tu tutakutana na kizaazaa. Twendeni kwenye wataalamu wa afya hapo, Toka yaje mambo hayo manini hayo yaitwaje hayo ya kumwagia mwagia kwenye mashamba manini mambolea manini mavyakula yote imekuwa balaa sasa hivi. Mavyakula yote, dona pia lina sukari. Ile dona ambayo tunalila watu wa sukari kwamba halina sukari, pia lina sukari. Kwa sababu dona hili la leo sio dona lile. Dona lile ni lile la kutwanga namna hiyo, kwenye kinu. Je, dona hili walipeleka wapi? La kuchanganyika kule na mamashine madubu shabusha gani, alafu lina mambolea lina nini? Sasa dona hili lina usalama hili. Ile dona letu la zamani. Hii mti kwa mti. Hapa kuna kinu, hapa kuna mti, hapa kuna mambo haya. Kwa hiyo watu wanabadilisha vitu. Leo tunaletea mambo ya ajabu ajabu. Watoto machipsi ya ajabu. Na mtu asipopata chips, asiponunua chips na mumewe aona apendwi. Wewe kama anipenda kanunulie chips. Yaani yuko radhi hata busu asipigwe lakini apewe chips. Watu wa afya mnanisikia? Kama nasema uongo mtaongea. Dona la leo sawa sana dola la 75. Dona limejaa vitu vya ajabu ajabu. Naam. Kwa hiyo huduma ni kitu muhimu, ahudumiwe mume, ni haki atakiwa afanyiwe mume. Haya, wewe watoka saa 12 warudi saa 2, wamhudumia saa ngapi mumeo? Ahudumiwe na nani? Akiongeza mke ni vibaya? Hapo sasa mmekanyaga nyoka mkia. Wale ambao kuna wanacheka pesa ni kucheka. Wasiongeze, semi waongeze hawa. Waume wataka huduma, mume ataka kuogeshwa, mume ataka kukatwa kucha, mume ataka kutanwa ndevu, mume ataka kukwanguliwa mba, mume ataka alishwe.
Mume ataka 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 ataka, wewe watoka saa 12, saa 11, maana kuna foleni, saa 11 warudi saa 2, ukija hoi ala na ukitoka hivyo kwamba ndani kuna mfanyakazi, ndivyo sivyo? Mfanyakazi tena humtakiwa ovyo ovyo, wachagua wale wazuri wale, ndio umemleta pale nyumbani, baba amebaki pale kalala tumbo juu, mfanyakazi siti anakuja pale, baba amelala mbwete iko juu, lete maji ya kunywa, siti siji mwana toka Mbulu huko, mwana waka mweupe, wewe huwai hapo. Sasa msiwafukuze wafanyakazi. Sikusema mwafukuze, hapana. Huduma, panga siku zako hizo, siku ambazo unakuwa nyumbani ufidie zile, kwa sababu mkiwa wake wawili, wewe wafanyakazi una pesa, wampa mume pesa, na huyo ambaye hafanyi kazi lakini akikohoa tu mume amefika pale, pole pole mume wangu, wataka nini? Sio mpaiki huyu. Upendo, moyo ndivyo ulivyo, huyu atapendwa zaidi, hata kama utaambiwa apendwa zaidi, lakini wallahi moyo unakataa, moyo unampenda huyu ambaye anamhudumia. Akifanya hivi mara kamsugua sugua miguu, mara hana tamba, lakini amtana kamweka kwenye mapaja, amtana kalala pale pale. Wewe wafanya kazi yompe milioni, hata sikuwa atanunua viatu, lakini wallahi upendo wa kweli ni huyu anayemhudumia. Mtauliza maswali, mimi sizungumzi sana, mtauliza maswali, nitaacha muda. Na tukizungumza mambo kama haya humu, shetani naye ashaingia. Kila akizungumza BABA KIRUWASHA anasema achana naye huyo, achana naye. Jambo namba moja ambalo, kazi namba moja ambayo anaifanya shetani ni kuvuruga kati ya mume na mke. Kwa hiyo haya mimi sisi twachukiwa na mashetani kweli kweli. Sisi tunawapatanisha watu tukaambia wake wakiwa mashetani hawatupendi kweli kweli. Maana hapo na baba ishi bwana, sifanye kazi nikafanya biashara, kisha eti BABA KIRUWASHA akasema si mimi, ni huyo aliyokupa kila kitu. Ndio kasema mani alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi surati ma shaa rakabak, ndio aliyosema hayo, sio mimi. Sio kwa sababu BABA KIRUWASHA si zui langu hapa, na Mungu namuomba nikinge na hayo. Kwa hiyo huduma ni kitu muhimu sana, kinatakikana watu wakifanye, wanawake kuwafanyia waume zao. Nitatoa mifano. Kwa mfano, maana wasema mwalimu mzuri ni yule anaitwa nini? Alafu kule anasemaje bil mithali yatadhihu nini? Yatadhihu alkalam, sijui nini kule. Kwa mfano, una shida wewe, umechanganyikiwa, huna la kufanya, akaja rafiki yako akaambatana na wewe ana kwa ana, yani bega kwa bega, kukusaidia kutokana na ile shida uliyoipata. Ukaenda naye, ukiingia hapa waingia naye, ukitoka hapa toka naye, mpaka ile shida ikaondoka, ikawa mmeitatua kwa pamoja, amekusaidia kuitatua ile shida. Huyo mtu utampenda, utamchukia, utamshukuru, utafanyaje? Haya, kwa mfano nyumbani mzee ametoka au mama au baba, kuna kazi pale alikuwa anaifanya kila siku yeye mwenyewe, ametoka amekuja, anakukuta wewe ile kazi umeshaifanya vizuri sana, umeshamaliza kila kitu. Atakupenda, atakuchukia? Hizo si ndio huduma zenyewe hizo? Turudi nyumbani, mume anatoka kazini, anakuja, unampokea, anakuta chakula tayari umepika wewe, sijui kitanda umetandika, sijui umemfanyia hivi. Atachukia, atapenda? Kwa ujumla tuseme zile huduma zote za nyumbani. Mume kuja kukuta mfanyakazi ndio anakuna nazi na akakuona wewe mwenyewe unakuna nazi pale, kitakachomfurahisha zaidi ni kipi? Mbona msemi? Kwa sababu hamkuni nazi, kazi yenu mwanunua na nazi, kushanunua kwa Bakhresa, basi ushaleta pale, hamkuni. Ndio maana shekhe, mfanyakazi anakuna nazi na mkeo umemwona hakuna nazi, hakuna yeye mwenyewe, unapenda ipi? Nazi ipi unaipenda shekhe?
Ya mke wangu.
Mfanyakazi atengeneza juisi, anatiga juisi ile, na mke wako naye akitiga juisi, unapenda juisi gani? Kina mama msijibu, na nauliza wanaume, lakini najua ukweli ni ukweli tu.
Mume anapenda akimuona mkewe anamhudumia, kafua nguo zake, akazipiga pasi, alafu unamchagulia mume wangu, nataka uvae hii, nataka uvae. Lakini wanawake wengine sio kuwa na haya, amefua mfanyakazi akapiga pasi mfanyakazi mwenyewe amevaa nguo, unakwambia sitaki uvae wewe, umezifua wewe zile, umezipiga pasi wewe, hata aibu huna. Zifue zipige pasi, alafu mwambie mume wangu nataka uvae, na kweli hapo ndo sahihi. Wanawake wangapi leo wanaofua nguo za waume zao? Hata kama kuna mashine mtu hata pia, lakini mambo ya kwenye mitandao na nini atafanya mwenyewe, hataki kufanywa. Lakini haya ambayo yatampatia thawabu, yatamjengea nyumba yake, mtu hataki. Mpaka mambo yakishaharibika anaolewa mke mwingine, sasa hakuna cha shosti wala nini, ni kumwandama mtu wa watu, sijui nini, si wewe umekuja hapa kazi yako ni kuchati tu na kutaka kufanya biashara tu, lakini kumhudumia mume wako hutaki. Mimi hapa pananiuma sana kwa sababu kuna ngoja niongee mengine na mtaona kwamba pananiuma kwa sababu gani. Leo hii ni nani hapa mjini anayechota maji, labda anakaa hapa, hii ni Temeke, akenda akachota maji Sinza, nani? Anyoshe kidole, nani? Ni nani? Anachota, anakaa hapa, anakwenda kuchota maji Stereo, nani? Vitu vyote, jiko liko hapo hapo, maji yako hapo hapo, yani kama hayapo pale jikoni basi yako hapo kwenye nani hapo, sebule sijui nini, sijui, kila kitu kipo mle mle ndani. Zamani wakati, acha huo wakati wa Mtume, wakati mimi umri wangu mimi, wale watu wa umri wangu mimi nimeshachota maji hapo hapa mpaka Sinza, mbali kweli kweli, watu wamebandika ndoo kichwani. Wazazi wetu, bibi zetu, mama zetu wamechota. Na nani, juisi ni ile ya kutiga namna hiyo, kusaga ni kile kidude chaitwaje kile, si unajua kina mama kile kina, yani mambo yote ni hivyo, maji ya kuchota na nani yale. Lakini wanawake walikuwa wanafanya wenyewe na wanafua nguo za waume zao wenyewe. Wanawake wa leo wamekuwa wavivu, vitu vyote viko pale, lakini ana wafanyakazi wawili. Ndio maana mapesha, mara magonjwa moyo nini, mtu afanyi kazi, amekaa tu. Akirudi kazini, kama anafanya kazi huko, akirudi ni kalamu kalamu, anakuja hapa kama ni mwalimu anasesha mitihani na nini, lakini kazi za kumfanya nani? Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Labda niwape mfano huu ndio mtanielewa. Mtume alikuwa na watoto wangapi? Mtume alikuwa na watoto wangapi jamani, kina mama? Aliishi nao wote? Aliishi nao wote? Walikufa wote, alibaki huyu kama mboni ya jicho, Fatima peke yake. Sikiza vizuri. Na ni wakati huo maisha ya tabu, kuchota maji ndio kwa visima na nini. Mwanamke wa Kiarabu yule ilikuwa anafanya kazi za nyumbani kwake mpaka mikono inakuwa mikundu, inabadilika kabisa. Mumewe Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akamwonea huruma, akamwambia kule kwa Mtume kuna vijakazi kule, nenda kamwambie Mtume akupe mfanyakazi aje akusaidie. Akaenda, hakumkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Bibi Aisha radhiallahu anha, akamwachia ujumbe. Alipomwachia ujumbe, Mtume alipokuja sallallahu alaihi wasallam akapewa habari, akaja nyumbani, walikuwa shalala, akaja akaodisha, akaingia pale akakaa. Alichowaambia, mkitaka kulala someni maneno haya, ni bora kwenu kuliko mfanyakazi. Akamwambia mwanae, fanya kazi zako za nyumbani wewe mwenyewe, pamoja na matatizo yote hayo, mikono kuwa mikundu, sijui maji watu wanachota huku, sijui nini, lakini mtoto wake anayempenda amebaki huyo tu. Lakini Mtume anamwambia fanya kazi mwenyewe, ila ukitaka kulala wewe na mumeo semeni subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34, ni bora kwenu kuliko mfanyakazi. Hebu angalia, kuna siri gani hapa ya wewe kufanya kazi mwenyewe kumfanyia mumeo? Wallahi wanawake, pepo zenu haziko kwenye kuhangaika, haziko sijui kwenda Maka, haziko. Pepo zenu wallahi ziko kwa waume zenu. Lakini mngekuwa mnajua pepo zenu, kama mwataka pepo, kama mwataka mambo mengine haya, lakini wallahi wa billahi, ndio maana Mtume akasema huwa jannatuki wa naruki, Mume ndio pepo yako na ndio moto wako. Yaani ukitembea pale nyumbani, moto huu, pepo hii hapo kwa mumeo. Yaani ndio sababu ya kupata wewe pepo na ndio sababu ya kupata wewe moto. Kwa hiyo wallahi pepo zenu mnazo nyumbani, lakini ukiosha nguo unasema ya Rabbi, naosha nguo kwa ajili yako, namuoshea mume wangu, namfulia nguo kwa ajili yako, thawabu. Nampikia mume wangu lakini kwa kutaka radhi zako, thawabu. Sijui namkata kucha, thawabu. Kwa siku moja waweza ukatengeneza mathawabu wewe yasiyohesabika pale nyumbani, lakini hamna muda huo. Na mwaona pia kule kumhudumia mume kama ni utumwa ni nini, kumbe ni kutengeneza, unatengeneza akhira yako na dunia yako. Mtii mumeo, muhudumie mumeo. Huduma katika kila sehemu, mpaka fi ghurfati naum, kitandani huko kote, huduma nzuri. Kwa hiyo watiini waume zenu, mpate radhi za Allah, mkapate pepo na nyumba zitulie, na waume zenu wawapende. Anayemtii mume ndio anayependwa na mume, na anayemhudumia mume ndio anayependwa na mume. Moyo unapenda mambo mazuri. Huduma jamani, kalifanya hili kama hujalifanya, na kama umelifanya una siku nyingi umelifanya, rudia tena. Kama mume wake wa hawa mabwana wapo hapa, hawa wawili wa na wapa kazi mkawafanyia, na wenyewe wasikia, kamweke kwenye kiti, kile kiti kinaitwa wapare wasema kichumbi, kile kiti kidogo kile, mpeleke bafuni, kamweke pale, mwagie maji, mtie sabuni kama mtoto mdogo. Wallahi wa billahi atasema maneno mengine mpaka wewe utaona ajabu. Ukimuuliza maswali ajibu mambo yani kama mtoto mdogo la cheka cheka, lakini muda huo hamna. Wallahi kafanyia, alafu mtakuja kuniambia wapo wake hao sasa nini tena huko kwenye kuogeshana huko, sijui kama watu watoka salama huko kuogeshana huko, sijui kama watu watoka salama huko, lakini hamna muda huo. Mahaba, mapenzi bwana, katika nyumba ya mke na mume wala sio vitu vikubwa, ni vile vitu thawabit, pengine vinakuwa ni mutaghayyirat, yale yale tu, ni mambo ambayo haya expire siku zote. Kama neno I love you, nakupenda, kuna siku litakuwa lime expire neno hili. Hili hata uambie na mwehu teje, ukiambia nakupenda, moyo utafurahi, alafu uambie huna adabu, mshizoondoka hapa, lakini ushafurahi. Huduma, wahudumie. Sasa mimi sitakuongea sana, ila kuna kitu cha mwisho namalizia, alafu niwaachie ukumbi wa maswali. Mtanisamehe hiki kitu ninachokuongea sasa hivi, lakini ndio halisia. Na mashekhe pia mtanisamehe, maana linatugusa na sisi pia hilo jambo. Hivi sasa kuna tatizo la nguvu za kiume. Pia nivue miwani. Kuna tatizo la nguvu za kiume, ili hakuna anayekataa, na tunapigwa madongo kweli kweli na wanawake kwenye mitandao. Saa nyingine unaweza ukaangalia klipu wanawake wanavyoongea mpaka sasa hivi unaipitisha tu, najisikia vibaya. Hatufikishwi. Akina nini tutakashalala, sijui nini, wengine wanyanyuki kabisa, sijui nini. Mnajua sababu? Sasa tuambizane ule kweli. Lilo kwa lilo hogo la chosha. Maneno haya ya watu wa Tanga. Lilo kwa lilo hogo la chosha. Kila siku muhogo, kila siku muhogo unachosha. Hii nitaka niingize kwenye msemo unaosema ni kila kitu kila siku ukikiona, kila siku ukikiona, kila inakwenda mpaka ukikiona unaona cha nini? Cha kawaida. Ndivyo sivyo? Hili tatizo la nguvu za kiume, kwanza namba moja ambao wameleta tatizo ni wanawake. Wanawake wana mchango mkubwa sana katika kuwafanya waume zao wasiwe na nguvu za kiume. Sio wanawake wale walio majumbani, wanawake kwa ujumla. Si mnawaona wanawake wanavyokaa sasa hivi? Si mnawaona? Watu wanakaa uchi, ni uchi ule. Toka mtu akiona anashtuka, toka anashtuka mpaka ndipo hata mke akae uchi kabisa, mume wala ashtuki. Nisikizeni vizuri, kuna kitu nataka kuongea hapa. Waume hawashtuki tena, hata akimwona sasa, pumbavu tu.
Kwa hiyo na hata akifika nyumbani kwake akiona, anaona ni yale yale tu, wala ashtuki. Ndio unapokuja sasa, kila ukimwambia hivyo wala hanayo, na ukichanganya na stress za maisha na nini, ndio mara umekaa pembeni umekasirika, ndio unaenda wale wanaosengenya waume zao wasiojitambua, huyo mume wangu siku hizi hana lolote, akilala amelala. Kwanza athari moja ndiyo hii, wanawake wanavyotembea, wanavyokaa, nguo zao zile nini, wanaume wameshazoea, sio wanaume wale wa zamani. Mwanaume wa zamani alikuwa akiona shingo tu ibalaa, akiona yani kupita mguu tu kujajua kizaazaa. Lakini leo hata mke akae vipi, watu washazoea kwenye mapicha huo mwenye nani ayo barabarani humo nini. Sasa ninachotaka kusema, ikiwa hali iko hivi, cha kufanya ni nini? Nazungumza maneno haya kwa makungu wa Tanzania nzima, na hasa kuna makungu fulani niliwasikia Watanga wakizungumzia mambo ya kuhusu wanaume sijui nini, kina dada fulani Watanga, makungu na makungu wa Kizaramo, wa Kindengereko na wote wa Tanzania nzima. Mkiwafundisha watoto wa kike mambo ya ndoa kwa wakati wetu tuliokuwa nao sasa hivi, wafundisheni sana uhodari wa kumwamsha mume. Narudia tena, makungwi, wafundaji, kina mama mnawafundisha watoto mambo ya ndoa, mkiwafundisha mambo ya ndoa kutokana na hali za sasa hivi ziliyopo kwamba nguvu za kiume hakuna, watu wanazo nguvu za kiume ni kutokana na mambo tu yaliyopo sasa hivi. Wafundisheni watoto wa kike namna ya kumfanya mume akae vizuri. Uhodari huo wawe nao. Wanawake wengi hawana uhodari huo. Kuna watu wanashindwa kufanya tendo la ndoa majumbani kwao, wanateleza. Mwenyezi Mungu awaongoe, awasamee madhambi zao. Wanakutana na mabinti wa nje, mademu tu wa nje, wanafanya kama walivyozaliwa, kama watoto wadogo, lakini akija nyumbani afanye kazi. Mtu anajua kwamba mume wangu karogwa, ni kwamba mtoto wa kike hana uhodari wa kumnyanyua mume wake. Hapa najua nimepiga Ikulu. Ni hivyo, ni kama mwanamke, wanawake wako tofauti tofauti. Kuna wa dakika 5, kuna wa dakika 10, kuna wa robo saa mpaka wa nusu saa ndio anaamka. Wapo. Kwa hiyo wanaume watakiwa wajue hivyo. Na wanaume nao sasa hivi mmewasababishia nyinyi matatizo haya. Kwa hiyo muwe wahodari, umkamate wapi, umfanyie nini, upate kupata nani haki yako. Lakini ile umeshika hapa, umeshika hapa, umekasirika, bwana mbona siku zote kwani wewe unaumwa? Atamuoa mke mwingine na atafanya mambo mengine, au wale wasiokuwa na imani atakuwa anapewa nyumba nje na anafanya na mambo yanakuwa. Mimi nina mfano halisi. Mimi na rafiki yangu anawakea huko nyumbani mambo ni mabaya, akienda huku bwana wewe huwezi bwana, akienda huku wewe huwezi. Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake. Ni mfano mbaya, lakini tunataka ni mfano mbaya, lakini tunataka kuelimisha, sio ni mfano mwingine. Kulikuwa na harusi akateleza, akakutana na kijitoto. Kijitoto asema, Sheikh bwana nisamee, rafiki yangu tumekuwa wote nisamee, lakini shemeji zako wameshindwa kuninyanyua. Nimekutana na kijitoto na nitakioa. Sijui kilinifanyaje bwana, wallahi kama vile nilivyokuwa zamani, kama nilivyokuwa mdogo sijaoa, jinsi jamaa alivyosimama. Lakini ukirudi nyumbani, kwa hiyo hapa ni uhodari, kile kitoto ni kihodari. Wake mmeolewa wake wawili, akienda huku wasema amemroga kwangu mimi hafanyi kazi, kule anafanya kazi. Kweli mimi nakubali hao yapo, lakini pia ile lipo mwenzako ni hodari wa kumfanya huyu ajisikie arudi pale kwenye. Kwa hiyo ni mambo ya akili. Madaktari nadhani kama wapo hapo. Akili, mlete mume wako awe hapa. Umlete vipi? Kwa sababu wanawake wengi wanakuwa wao ni mafuulu tu. Hivi sasa kuna kuwa ni almufaala, huyu afanya na huyu afanya, mambo ni huku na huku. Usikae tu kazi yako wewe unakuwa ni, yani kama ni kalamu mtu aandikia tu, kalamu haina majibu kwa maana si waishika unafanya unavyotaka. Na wanawake wengi sasa ni hivyo. Sasa watakwenda kwa watu wengine huko. Mwenyezi Mungu awastiri wasiende. Lakini ninachotaka kukizungumza, lazima muwafundishe watoto wa uhodari. Kuna wengine mpaka leo wanalia kwamba mume wangu, kumbe mume sasa mbona nikienda huko nafanya? Mnasababishia wengine, wallahi anaenda kusini. Maana hili jambo la aibu.
Yaani mke wangu mimi siwezi, sisimami nini? Mtu anakwenda kujaribu nje. Mwenyezi Mungu awaepushie wasiende huko. Lakini wapo ambao shaenda wanaofanya, na akikutana hivi changu doa mwanangu venye kucha ndefu hivi, sijui aguswa na ile kucha, sijui afanyaje, tayari wewe wasema huko mume wangu amerogwa, mume wangu. Jamani, ninazungumza sio, tuzungumze ukweli, sio. Wakati wa nyuma ukisoma kwenye kitabu kinaitwa Tuhfatul Arusi la bwana mmoja Istanbuli, kuna fakiri mmoja alioa mama moja tajiri. Si wajua siku za harusi watu wanavyojipamba. Yule mama alijipamba kila sehemu dhahabu, namalizia, kila sehemu dhahabu, kila sehemu dhahabu. Bwana harusi analetwa, anapelekwa pale, anaingia nyumbani, wamebaki wao wenyewe, ametoka kule mishipa imemsimama kila kitu. Anafika pale kamuona mwanamke kuanzia pua, kuna kishaufu, kuna kipini, kuna hereni, si kuna nini, jiliani, si nini, mwana amejaa dhahabu. Jamaa akapatwa na mshtuko, mambo yote yakalala. Mke kila akimwambia haya twende baba, unlala yani, Kwa sababu mwanamke alikuwa hodari, akasema mume wangu, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya harusi, lazima utafanya tu. Akatoka chumbani. Alipotoka chumbani, akaenda akavua zile dhahabu zote, akazivua. Maana alijua amepata mshtuko. Ni hizi dhahabu mshamba tu, hajui mambo ya dhahabu. Ndio kaja ule ushamba ushamba ndio mfano. Katoka kule kaja mweupe hana dhahabu hata moja, baki hivi hivi tu. Akaja kumshika tu namna hii, yalla maasala. Huu ni uhodari ambao wanatakiwa wanawake wawe nao. Usiseme tu mume wangu karogwa, mke mwenzangu, hapana. Naomba sana makungwi, tusaidieni kwa hawa mabinti, muwafundishe uhodari wa jinsi gani ya kumleta mume mpaka aje sehemu inayotakikana. Ashikwe wapi, aambiwe maneno gani? Maana sauti zenu nyinyi ni silaha, macho yenu ni silaha, mwili wote mwanamke ni uchawi kwa mwanamume. Afanyeje? Kwa hiyo usidai tu kwamba huu ujumbe ninashukuru, nimepata sehemu nzuri ambayo najua Tanzania nzima imenisikia, Tanga, Dar es Salaam, Mkuranga, Tabora, wapi. Wafundisheni watoto wetu uhodari wa kuwaamsha wanaume, wasisingizie nani nini uchawi. Upo lakini sio sana. Hivi sasa mambo yamebadilika. Wanaume mtu hataki muona mwanamke pale, wala hana wasiwasi. Sasa wakiingia ndani ndio kizaazaa. Uhodari upatikane. Hiyo ni elimu. Kwa leo mimi nitaishia hapa. Kama kuna maswali inshallah tutakayoweza tutayajibu, tusioweza inshallah na sisi tutauliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.